Wama ajmala wasiyata Abil Aswad ad-Du'ali, uzuri ulioje wa wasia wa Abil Aswad ad-Du'ali libintihi indama arada an yadkhulaha ala zawjiha, kwa binti wake pale alipotaka kuingia kwa mumewe. Iyyaka wal ghaira, tahadhari na wivu uliopetuka mpaka. Fa innaha miftahu talaq, kwa sababu ni mfunguo wa talaka. Wal ghaira al mufrita, na wivu uliopetuka mpaka, tusabibu bughdha zawji li zawjati, husababisha kuchukia mume kumchukia mkewe. Yani wivu uliopitiliza, kirudi unaangaliwa tu, bwana ilo shati bwana limekunjana kunjana, kakushika mwanamke hapo, ugomvi unakuwa usipitulike. Wa alayki bizina, Abul Aswad anamwambia mwanawe, na lazimiana na kujipamba. Wa azyanu zina alkuhl, na pambo zuri zaidi jitie wanja. Wa huwa laysa linnasi faqat bal aula nnasi bihi azawj, nayo hii si kwa watu bora zaidi mtu abaki kwa mumewe. Wa alayki bitib, lazimiana na manukato. Wa huwa yashrahu an-nafs wa yutayibu al-khatir, hufungua nafsi na huitia raha akili. Wakuni kama qultu li ummiki, anamwambia kuwa kama alivyomwambia mama yako. Fi ba'dhi al-ahajin, katika baadhi ya mida humwambia khudhi al-afwa minni tastadimi mawaddati, chukua kutoka kwangu msamaha utadumisha mapenzi yangu. Wala tantiqi fi sawrati, wala usizungumze wakati wa ghadhabu yangu. Hina aghdhabu, pale ninapokasirika. Fa inni raaitu alhubba fi alqalbi wal adha, mimi ninavyoona penzi katika moyo na maudhi, idha ijtamaa, yanapokusanyika, lam yalbathi alhubbu yadhhabu, siku zote penzi huhalikai laondoka. Yani maudhi na mapenzi hayakai pamoja. Anapokupenda ukimfanyia maudhi, maana yake maudhi yanaondosha nini? Yanamuondosha, yanamuondosha, yanamuondosha mpaka siku penzi zote linaondoka, inabakia maudhi tu. Akikuona akuona kama kenge fulani hivi, anakuchukia. Jitahidini katika hayo, na Allah azza wa jalla tunamuomba tuwafikishe kuyafanyia kazi. Yahitaji subra haya, yani mwanzo wa kutukana au nyamaza kimya, yahitajia subra sana billahi ta'ala. Darasa imeishia hapo.